Za hapa na pale, kuvunjika kwa benchi la ufundi la klabu ya Young Africans, hatimaye leo wamefanikiwa kukisuka tena kikosi chao hiki cha benchi la ufundi. Hatimaye kocha msaidizi amepatikana, na huyu si mwingine bali ni Mustafa Kodro, msaidizi wa kocha msaidizi atakayemsaidia Sead Ramovic katika kukinoa kikosi kile cha Young Africans. Mustafa Kodro ni mzaliwa wa Bosnia Herzegovina na amekuwa akiwa msaidizi wa coach Sead Ramovic kule TS Galaxy South Africa. Kwa hiyo Young Africans wakaona ni uamuzi wa busara zaidi kumsogeza ili aweze kusaidiana kama ambavyo alikuwa akisaidiana kule alikokuwa TS Galaxy. Marekebisho mengine ambayo Young Africans wameyafanya ni usajili wa mkurugenzi wa ufundi, yaani technical director, na huyu si mwingine bali ni Abdihamid Moallin. Abdihamid Moallin mchezaji kocha ambaye alikuwa akikochi kikosi cha KMC, lakini kabla ya kukochi kikosi cha KMC, Moallin alikuwa akikochi kikosi cha Azam FC na sasa moja kwa moja katika benchi la ufundi la Young Africans kama mkurugenzi wa ufundi, mtu ambaye yuko ana majukumu ya kuhakikisha kikosi chake, mbinu za kiufundi, lakini pia na wachezaji na makocha wanapatikanaje katika klabu, lakini pia performance zao, anayewakagua na kujua je, wanafanya sawasawa na kile ambacho klabu inahitaji. Na hizi ndizo updates za michezo kutoka hapa Michael Epic TV. Usahau kusubscribe kuungana na jamii ya wapenda soka, wapenda michezo wa Michael Epic TV.